Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alizuru bandari kavu iliyoko katika eneo la Embakasi ambapo alitoa agizo kule kwamba baadhi ya bidhaa ambazo zimekuwa zikizuiliwa kwa muda mrefu katika bandari ile ziweze kutolewa na wafanyibiashara kuweza kuzitoa ama kutoa bidhaa zao ili waweze kufanya biashara. Na sasa kufuatia agizo hilo, wafanyibiashara haswa walioko katika barabara ama eneo la Nyamakima wameelezea kufurahisha kwao na hatua hiyo, hivi kwamba baadhi yao walikuwa wameathirika na kukwama kwa biashara zao kwa kuwa hawakuweza kupata bidhaa zile kutoka bandarini. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Kimani Mbugua atuarifu zaidi kuhusiana na furaha na bashasha ya wafanyabiashara hao.
Asante sana Nimrod pale studioni. Tuko hapa jijini Nairobi katika eneo la Nyamakima ambapo wafanyabiashara wamekuwa wakiathirika na jambo la mizigo yao kukwama pale katika Inland Container Depot maeneo ya Embakasi, na tuko na baadhi yao hapa ambao wanafanya biashara. Nataka jamaa mmoja hapa ambaye anaitwa James Mburu aweze kutuambia vipi ameathirika kwa kibiashara. Tuambie James, duka lako limeathirika vipi kuhusu mizigo yako kukwama pale kwenye depo?
Asante sana. Madhara yamekuwa mengi juu ya stocks kwanza zinakosa na utendakazi wa biashara unakuwa mgumu. Kama nilivyokuambia, biashara huwezi fanya bila hizi stocks. Na sasa ile shida kubwa sana tuko nayo, turnover period ya vitu kutoka kwenye tunaagiza essentially inafaa kuwa 1.5 months, lakini hivi vitu vikikaa kwa port kwa muda wa miezi 4, hapo kweli hakuna biashara inafanyika. Watu wengi wanafanya kazi na loans, na hizi loans imefika mahali mpaka watu wana auctioniwa juu ya vitu kukosa.
Ni sawa, lakini kwa siku ya jana rais alienda pale kwenye depo na akasema kwamba zile vitu viweze kutolewa pale na wafanyibiashara waweze kupata. Lakini kwa upande wa wafanyibiashara, ni mbinu gani mngependa kwamba serikali ziweke ili kuweza kupata kwamba mambo kama haya hayawezi kuathiri biashara zenu kwa muda ujao?
Kwanza nimshukuru rais kwa hatua yenye alichukua jana ya kuachilia mizigo za watu. In future tungetaka kuwa na system zenye tunaelewa sisi wenyewe kama small scale traders, na kukuwe na policies zenye si tunaelewa apart from hao watu wanatuletea mizigo, mostly wao ndio wanatukosea, kwa sababu unapata wao wanaelewa sheria zenye ziko, policies zenye ziko, lakini hawatuambii nini inatakikana. The other thing ni hivi vitu tukitoa kule nchi za kama China ama Dubai, hivi vitu vinakaguliwa zikiwa kule. Kuna hii document inaitwa COC, that means Certificate of Conformity. Na hivi vitu kawaida vimekaguliwa kule, lakini unapata vikifika hapa Mombasa ECD wanasema vitu ni mbaya. Vitu ni mbaya aje na zilipata certificate of conformity, unaona? So tungetaka kukuwe na mikakati na policies zenye sisi wenyewe tunaelewa, na pia kama kuna policies zenye zina change tunaambiwa venye zimebadilika, ndio pia sisi tuweze kufanya kazi vizuri. Yeah.
Haya, asante sana James, mfanyibiashara kutoka katika eneo la Nyamakima, akitueleza baadhi ya malalamishi ya wafanyibiashara katika eneo hili. Lakini kutoka leo tumeona kwamba maduka yameweza kufunguliwa, wanauza bidhaa za kielektroniki na biashara itaweza kuendelea. Wana matumaini kwamba biashara itaweza kurejea kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Kwako Nimrod.